Mtazamaji, karibu tena kwenye mfululizo wa kipindi cha unabii wa Biblia ili tuweze kuelewa mapenzi ya Baba ni yapi, hasa nyakati hizi za mwisho. Tunashukuru Bwana maana amezidi kutuneemesha tunapoendelea kuchambua ujumbe huu wa malaika watatu, maana ndio ujumbe unaofunga historia ya dunia na unamwashiria Yesu, maana atarejea mara ya pili. Mpendwa, leo ningependa tuangalie kitabu cha Ufunuo. Ni ufunuo wa Yesu Kristo, na tumeweza kugundua mambo mengi ya kwamba yale ambayo Mungu alimfunulia Danieli, Yohana wa Patmo pia ameonyeshwa kwa undani mambo ambayo ni ya ajabu. Na tumeweza kugundua kwamba dunia ina giza, na hata wewe ni shahidi ya kwamba kuna giza si tu ya kiroho, bali giza ambayo imeenea duniani sasa ni giza ya ajabu sana. Hivyo Bwana anataka kutuzukia sisi, na ndio sababu tumekuwa tukisoma kitabu cha Isaia sura yake ni ya 60, na ningependa kusoma tu pale, alafu ndio tuingie kwenye mada ya leo, tujifundishe tena ni yapi Bwana anakusudia tuweze kuelewa. Isaia sura yake ni ya 60 mstari wake ni wa pili. Maandiko yanasema, maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Bwana ameahidi kuleta utukufu wake duniani kwa wale ambao watachunguza maandiko na kujua unabii, maana ni taa, na ujumbe wa sasa ambao ni wa malaika watatu. Leo ningependa tuangalie kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya 17, kuangalia tena ni yapi ambayo Yohana wa Patmo ameweza kufunua, ili kwamba tuweze kujua ni wapi dunia imefika, ni kiwango gani shetani ameweza kufikisha dunia hii kinyume cha mapenzi ya Baba, maana Mungu ametufunulia katika maandiko matakatifu. Ninakuomba tuandamane pamoja, lakini kabla ya kuingia kwenye somo hili, ningependa tuweze kuomba, tumwalike Roho wa Bwana aweze kuwa mwalimu mkuu. Basi tuombe. Baba, tunakushukuru, jina lako litukuzwe. Asante kwa neema zako, asante kwa nafasi uliyotupa ya kuendeleza ujumbe wa malaika watatu. Baba, utujalie neema, na tunapoingia katika Ufunuo sura yake ni ya 17, utujalie neema, utufundishe, Roho Mtakatifu atuongoze hadi tamati, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Karibu sana tuweze kuangalia kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya 17. Yohana wa Patmo ameandika mambo ya ajabu. Itakumbukwa ya kwamba Danieli aliambiwa utie muhuri na ufunike kitabu hicho hata wakati wa mwisho. Hiyo ni Danieli sura yake ni ya 12 mstari wa 9. Baada ya Danieli kuona mambo ya ajabu, baada ya Mungu kumfunulia jinsi ambavyo dunia ilivyo, Danieli aliambiwa mstari wa 9 akasema, wacha nianzie aya 8. Nasema, nami nikasikia lakini sikuelewa, ndipo nikasema, e Bwana wangu, mwisho wa mambo haya itakuwaje? Danieli alitaka kujua mwisho wa mambo haya, lakini maandiko yanasema aya 9, akasema, enenda zako e Danieli, maana haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Ni kweli ya kwamba Danieli aliambiwa funga, lakini tunapofika katika kitabu cha Ufunuo tunampata Yohana katika kisiwa cha Patmo. Na Yohana baada ya kuonyeshwa mengine mengi zaidi zaidi sana, malaika anamwambia maneno yafuatayo. Ufunuo 22 mstari wa 10, akaniambia, usiyatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Danieli anaambiwa tia muhuri, lakini Yohana wa Patmo anaambiwa usitie muhuri, maana wakati ni sasa. Tunataka kuingia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 17 kuendelea kujua mapenzi ya Baba ni yapi, hasa nyakati za mwisho, maana kitabu hiki kimejawa na mibaraka tele. Ufunuo sura yake ni ya 17, Yohana katika kisiwa cha Patmo, kuna yale ambayo Bwana anamuonyesha. Ukisoma Ufunuo sura yake ni ya 17 tunapata mambo ya ajabu, lakini Ufunuo 1:9 Yohana anasema alikuwa katika kisiwa cha Patmo. Ni yapi aliweza kuyashuhudia? Ufunuo 17 mstari wa kwanza hadi 6, maandiko yanasema hivi: akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo wa uasherati wake. Mstari wa 3, Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu. Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya washerati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Mstari wa 6, nikamwona yule mwanamke amelewa. Ufunuo 19 aya ya 7. Je, mwanamke anasimamia nini? Maandiko yanasema, na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Picha hiyo unayoiona sasa ni ya mwanamke ambaye anasimamia kanisa la kweli la Mungu. Na kulingana na Ufunuo 19, Yohana anasema ni mwanamke safi, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, maana ni matendo ya haki ya watakatifu. Oh, kumbe mwanamke katika unabii anasimamia watakatifu, yaani kanisa la Bwana, watakatifu wa Bwana. Yaani katika maandiko unabii unafunua ya kwamba kuna wanawake aina mbili. Huyu mwanamke tuliyosoma habari zake ni mke wa mwana kondoo. Mwana kondoo ni Yesu. Yohana 1:29. Maana Yohana ndiye aliyemuona Yesu akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya dunia. Kwa hivyo mwana kondoo ni Kristo, mwanamke ni kanisa. Na ni vyema tuweze kuelewa ya kwamba kumbe yule mwanamke tunayemwangalia sasa wa Ufunuo sura ya 17 anaitwa kahaba. Ndio sababu Yohana anasema, akaja mmoja wale malaika saba mwenye vile vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu. Yule mwanamke hayuko upande wa Bwana, hapana. Huyu wa Ufunuo 19:7 ndiyo yuko upande wa Bwana. Inamaanisha wapendwa, dunia hii makanisa ni mawili peke yake. Kuna yule kahaba aliyeasi na kuna yule mwaminifu kwa mume wake. Hata Paulo anazungumzia habari hizi ya kwamba mwanamke anasimamia kanisa. Kitabu cha Waefeso sura yake ni ya 5, aya yake ni ya 25. Paulo anazungumzia habari za Kristo na kanisa, lakini anatufundisha kwa hali ya kawaida ya nyumba, mume na mke wake. Na Paulo anasema hivi katika Waefeso sura yake ni ya 5, tembea nami pale tuweze kuangalia aya yake ni 25. Maandiko yanasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Kwa hivyo tunapata ya kwamba kumbe ushirikiano kati ya mume na mke wake nyumbani unafananishwa na upendo wa Kristo ambaye ni mume na kanisa. Ni kweli. Kwa nini? Ni kwa sababu unaposoma mstari wa 32, kumbe Paulo azungumzii tu mwanaume wa kawaida na mke wake. Hapana, si pale tu anapozungumzia, lakini kuna siri iliyofichika katika mada ambayo Paulo anaileta pale, uhusiano kati ya mume na mke wake. Ni siri gani hii iliyofichika? Mstari wa 32 wa Efeso 5, Paulo anasema siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Bwana asifiwe sana. Angalia, kumbe Kristo ni mume, kanisa ni mwanamke. Kumbe uhusiano wa mume na mwanamke, mke wake, unafananishwa na uhusiano wa Kristo na kanisa. Ni kweli. Mume wa kanisa ni Kristo, Isaia 54 mstari wa 5. Hata manabii wa zamani wameandika habari hizi. Isaya 54 mstari wa 5. Tunaenda polepole ndio tuelewe. Isaia 54 aya yake ni ya 5. Maandiko yanasema, kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako. Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote. Ni kweli ya kwamba mume anasimamia Kristo, naye ndiye mume wa kanisa. Mpendwa, katika kitabu cha Ufunuo sura ya 17 tunaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Mwanamke ni kanisa na mnyama anasimamia nini? Hapa hakuna kubahatisha, lazima tuchunguze maandiko tuweze kuelewa.
Ndiyo tuweze kujua jumla ya mambo haya. Ikiwa Yohana anazungumzia mnyama, basi Danieli pia aliwaona wanyama. Na si mara ya kwanza kuwaona wanyama, maana Danieli ndiye aliyekuwa wa kwanza kuandika habari za wanyama. Wacha tuangalie habari za wanyama. Je, mnyama katika unabii anasimamia nini? Au ni mfano unaosimamia nini? Wa kwanza kuona wanyama alikuwa ni Danieli, maana Mungu alimfunulia ndoto ya ajabu, maono yake kitandani pake. Danieli sura yake ni ya 7, na maandiko yako wazi katika Danieli sura yake ni ya 7. Maandiko yanasema ya kwamba baada ya Danieli kuona maono, aliamka asubuhi na akaanza kutoa taarifa, akaandika katika kitabu cha Danieli sura yake ni ya 7. Maandiko yanasema katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani pake. Basi akaiandika ndoto, akatoa habari za jumla ya mambo haya. Danieli akaandika akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Hebu sikia, kumbe Danieli ndiye aliyekuwa wa kwanza kuwaona wanyama wakubwa walio wanne. Wa kwanza alikuwa kama simba, wa pili alikuwa kama dubu, wa tatu alikuwa kama chui mwenye vichwa vinne, na wa nne alikuwa ni mnyama wa kutisha. Danieli akashangaa, akashindwa, hawa wanyama wanamaanisha nini? Lakini Bwana akamsaidia kuelewa, akamsaidia na malaika. Malaika aliyekuja kumsaidia Danieli kuelewa maana ya wanyama ndiye atakayetusaidia leo kuelewa maana ya mnyama. Danieli sura ya 7 mstari wa 17. Hebu angalia picha hizo za wanyama hao wakubwa wanne, ndio hao Danieli aliwaona. Lakini sasa malaika anakuja kumsaidia kuelewa maana ya wanyama hao. Sasa katika mstari wa 17 ya kitabu cha Danieli sura ya 7, Biblia inasema maneno yafuatayo: wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Asante sana. Kumbe wanyama wakiwa wanne wanasimamia wafalme wanne. Usikose kufahamu ya kwamba mfalme hawezi kutawala pasipo ufalme wake. Inamaanisha kwa undani ya kwamba mnyama ni ufalme. Ndio. Kwa nini? Na mnyama akiwa peke yake anasimamia ufalme. Ndio sababu mstari wa 23 hapo hapo Danieli sura yake ni ya 7, maandiko yanasema yule malaika anarejea kumsaidia Danieli kuelewa maana ya mnyama wa nne. Akanena hivi, mstari wa 23, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Bwana asifiwe sana. Hebu sikia. Kumbe maana ya mnyama ni ufalme. Mwanamke kanisa, mnyama ufalme. Sasa tuweke kila kitu pamoja. Ufunuo sura ya 17, picha hiyo ambayo sasa unaiona pale, Yohana ametuandikia kuhusu habari zake. Akaja mmoja wale malaika saba mwenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao juu ya nchi wamelewa kwa mvinyo wa washerati wake. Mstari wa 3, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke. Sasa tunaweka kanisa. Nikaona system ya ibada, nikaona kanisa ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, inayoendeshwa na serikali ama ufalme fulani duniani, mwenye kujawa majina ya makufuru. Hii ni system gani? Ni mfumo au ni system ya ibada ambayo inaendeshwa na serikali. Ni serikali na kanisa pamoja. Na Yohana anasema ameketi juu ya maji mengi. Hii ni system ambayo imeteka dunia mzima na ni kinyume, maana Bwana ameitanisha na kahaba. Bila shaka utakubaliana ya kwamba mwanamke kahaba si mwanamke aliye upande wa Bwana, si mwanamke anayempenda mume wake, maana anafanya ukahaba, ni usherati. Hebu sikia, maji inasimamia nini mahali ambapo mwanamke huyu kahaba ameketi juu? Kwani maji inasimamia nini? Hapo hapo Ufunuo 17 mstari wa 15, huyo huyo malaika anamwambia Yohana maneno yafuatayo kuhusu bahari au maji. Maandiko yanasema Ufunuo 17 mstari wa 15, kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Dunia yote imeingia katika uongo wa system hii. Mpendwa mtazamaji, kuna jambo ambalo pengine haujafahamu. Dunia hii imetekwa nyara na shetani kwa mapenzi yake, lakini Bwana anataka kuikomboa.
Ndiyo sababu tunafunuliwa, maana neno la Mungu ni kweli, lazima tuliamini, lazima tujue ya kwamba shetani ni mkatili. Ajenda zake alizoanzisha mbinguni, wapendwa, tuliweza kuziona tangu zamani. Katika kitabu cha Isaia sura yake ni ya 14 tuliweza kuangalia ya kwamba Lucifer alikuwa na ajenda tano. Pengine tuzipitie tu kabla sijazungumza kuhusu huyu mwanamke, na hata tumjue hii ni system gani ambayo imeteka dunia mzima na kunasa hata wakuu wa dunia, na watu wote wameingia katika uongo wake. Je, Lucifer alikuwa na ajenda zipi pale mbinguni kabla ya kuangushwa dunia? Safiri nami katika kitabu cha Isaia. Isaia sura yake ni ya 14. Isaya sura yake ni ya 14 mstari wa 12 hadi 16. Maandiko yanasema, jinsi ulivyoanguka toka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, huyo ni Lucifer, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu kuliko nyota za Mungu. Hiyo ni mbili. Tatu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu. Hiyo ni ya nne. Na ya tano ya mwisho, nitafanana na yeye aliye juu. Lucifer alitamani kuwa kama Bwana, alitamani kupaa kupita mawingu, alitamani kuketi juu ya mlima wa mkutano wa Bwana, mahali ambapo Bwana anaabudiwa. Lucifer alitamani hata yeye aweze kuabudiwa. Ndiyo hiyo, ndiyo sababu sasa tunapoangalia Ufunuo sura yake ni ya 17, tunaangalia shetani amefanikiwa sana, naye ameingia na amesimamisha system ya ibada ambayo imeteka watu dunia mzima pasipo wao kujua. Yaani kuna udanganyifu mkubwa duniani. Swali ambayo sasa nataka tuweze kuuliza Biblia na tumuulize Yohana wa Patmo, je, hii ni system gani ya ibada? Ufunuo sura yake ni ya 17 mstari wake ni wa 3. Yohana anaandika akisema, akanichukua katika roho hata jangwani, nikamwona mwanamke, nikaona kanisa, nikaona system ya ibada. Ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, imeanzishwa na serikali fulani duniani, mwenye vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake ana majina ya makufuru. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, nataka ufuatilie unabii huu, maana wengi duniani hawajafundisha, hata wahubiri wakubwa duniani watu wamefichwa kweli hizi kwa muda mrefu, na dunia inanaswa katika mtego wa ibilisi shetani. Lucifer ameingia katika ibada na leo hivi ameketi naye amedanganya dunia mzima. Watu wengi hawajaelewa kweli hizi, wengi hawajafundishwa, si kupenda kwao, lakini Bwana angependa ukweli usimamishwe. Anawainua watu ambao watarejesha misingi ya kweli ya imani ya mitume na manabii. Ndiyo sababu kitabu cha Ufunuo 17 kimeandikwa ili wewe uweze kufaidika pamoja nami na wengine wote, majirani wote wako, ndugu zetu, dada zetu, waweze kuelewa ujumbe huu. Hebu sikia, hii ni system gani? Yohana anasema juu ya vichwa vya yule mnyama anayemwendesha yule mwanamke, au juu ya vichwa vya yule mnyama vilionekana majina ya makufuru, majina ya kukufuru Bwana. Alikuwa na majina ya makufuru. Yohana anasema yule mnyama anayemwendesha yule mwanamke, yaani ile system ya ibada inayoendeshwa na serikali fulani dunia hii, imeonekana na majina ya makufuru. Ni majina yanayomkufuru Bwana. Sasa hilo ndilo litakalotusaidia kuelewa hii ni system gani. Ndio sababu tunachunguza, je, kukufuru ni kufanya nini? Kitabu cha Yohana sura yake ni ya 10. Yohana sura yake ni ya 10 kuanzia mstari wa 30. Yesu anasema jambo ambalo linawatatanisha sana wale waandishi na Mafarisayo. Yesu anasema, mimi na Baba tu moja. Basi Wayahudi wakaokota tena mawe ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Yaani wanamuuliza Yesu, Yesu anawauliza, kwa nini mnataka kunipiga mawe? Lakini sikia vile Wayahudi wanavyomjibu. Wayahudi wakamjibu, aya 33, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, si kwa sababu umehubiri ama umeponya, la hasha.
Bali kwa kukufuru. Yaani hawakutaka kumpiga Yesu mawe kwa sababu alikuwa ameponya ama amehubiri ama amefanya matendo mema, lakini wanasema wamemshitaki eti amekufuru. Kwani kukufuru ni kufanya nini? Walikuwa wanamshtaki Yesu eti amefanya nini? Hebu sikia. Na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu. Yesu hakujifanya Mungu, maana yeye ndiye Mungu muumbaji, yeye ni mkombozi, yeye ni Mungu. Lakini walimkosesha eti anajifanya Mungu, maana alidai ya kwamba yeye na Baba ni kitu kimoja. Ni kweli ya kwamba Kristo na Baba ni kitu kimoja. Waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ni ya 5 mstari wake ni wa 7. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:7 inasema, kwa maana wako watatu wanaoshuhudia mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Sio watatu, ni umoja. Kwa hivyo Kristo ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu, sio nguvu za Mungu. Mada hiyo nitaifundisha katika video nyingine. Tutafundisha kuhusu uungu wa Yesu na hata Roho Mtakatifu ni nani. Je, Mungu ni nani? Na Wayahudi hawakumwelewa Yesu, wakasema Yesu ni mwanadamu wa kawaida. Basi aliposema mimi na Baba ni kitu kimoja, wakasema anakufuru. Kwa hivyo kukufuru ni mwanadamu wa kawaida kujifanya Mungu. Utajifanya Mungu kwa njia gani? Aidha utachukua majina ya Mungu, ama utadai kuzifanya kazi ambazo Mungu peke yake ndiye anayefanya, ama utadai kufanyiwa matendo fulani ambayo Mungu peke yake ndiye anayefanya, ama unaweza kuzungumza kinyume cha Mungu ukijiweka Mungu duniani. Kwa hivyo hebu tuchunguze haya matatu ndio tuone hii ni system gani. Je, Mungu ana tabia fulani? Ni kweli. Tabia zipi ambazo zinamwashiria Mungu? Samueli wa kwanza sura yake ya 2 mstari wa 2. Samueli wa kwanza 2:2. Samueli anasema hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu. Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana. Hii ni kumaanisha nini? Bwana hatendi dhambi, yeye amejitenga na dhambi. Hivyo yeye anawaambia watu duniani wamuite mtakatifu. Yeye ni mtakatifu wa Israeli. Tena anajivunia maana yeye ni muumba. Lakini mwanadamu hawezi kuwa kama Bwana, maana bado anamtegemea Bwana, anamtegemea Kristo mwombezi. Manabii wote wa zamani hakuna yule aliyedai utakatifu. Hata Danieli aliyeshuhudiwa na malaika ya kwamba ni mpendwa wa Bwana alijigonga kifua akasema mimi sistahili. Tena akaungama dhambi zake. Katika Danieli sura yake ni ya 10. Hakuna nabii aliyejitukuza katika maandiko, hata mitume wakasema ni wakamilifu watakatifu. Akajiita na akaambia wengine wamuite mtakatifu. Hakuna. Hata Ayubu, unaposoma Ayubu sura yake ya kwanza aya 5, Mungu anamuuliza Shetani, je, umemwona Ayubu yule mkamilifu wangu, mtakatifu wangu? Lakini Ayubu hakusema ni mtakatifu. Hebu angalia Ayubu sura yake ni ya 9. Hiyo ningependa tuweze kusoma. Ayubu sura yake ni ya 9. Tunasoma aya ya 20. Ayubu 9:20. Ayubu 9:20. Hebu sikia. Ayubu anasema hivi 9:20. Anasema hivi Ayubu. Wacha nifike pale. Ndio hiyo. Ingawa ni mwenye haki, kinywa changu mwenyewe kitanihukumu. Ingawa ni mkamilifu, kitanishuhudia kuwa ni mpotovu. Mimi ni mkamilifu, siangalii nafsi yangu na idharau uhai wangu. Manabii wote walijua, wote ambao wanadai kuwa wakamilifu na kuwafundisha watu kuwa watakatifu, wamuite mtakatifu, wamepungukiwa sana na neema ya Bwana. Utakatifu wa kweli ni kule kujiona haujafaa wala haujatoshea. Paulo akasema, sijioni kana kwamba nimefika, bali nikiyasahau yaliyopita, ninapiga hatua mbele kila siku, nikiifikiria tamati na nikimtazamia Bwana. Anasema katika Waibrania 12:1, tukimbie tukimtazama Bwana. Maana tukikosa kumtazama Bwana, basi tutajiona watakatifu na tutaanza kusema sisi ni watakatifu duniani. Serikali hii iliyoanzisha kanisa, kuna mwanadamu au wanadamu amejiona mtakatifu na kuambia watu wamuite hivyo. Hiyo ni tabia ya kwanza ya Bwana. Amejifanya Mungu, amekufuru. Au amechukua hata majina ya Bwana. Ni kweli. Kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya 13 inazungumzia serikali hiyo hiyo.
Ufunuo 13 mstari wake ni wa 5. Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, ndiyo hiyo. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake na hao wakaao mbinguni. Hii ni serikali ya ajabu, maana imenena makufuru na ikatukana Mungu na jina lake. Mungu ni mtakatifu. Jina la Bwana lililotukanwa na system hii ambayo imeendeshwa na serikali ni jina la kipekee sana. Hebu sikia. Kitabu cha Yohana sura yake ni ya 17. Yohana sura ya 17, mtazamaji, mstari wa 11. Na ukisoma mstari wa kwanza inasema maneno haya aliyasema Yesu akiyainua macho yake mbinguni, maana alikuwa anazungumza na Baba wa mbinguni. Unapofika mstari wa 11, Yesu anasema maneno yafuatayo: wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni. Nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Baba Mtakatifu, Yesu anamuita Mungu wa mbinguni Baba Mtakatifu. Jina ulilonipa inamaanisha hata Yesu ni Baba Mtakatifu. Mungu wa mbinguni Baba Mtakatifu. Yesu ambaye ni neno pia anaitwa Baba Mtakatifu, maana yeye na Baba ni kitu kimoja. Hebu sikia. Lakini katika dunia sasa, pengine kuna serikali au mwanadamu aliyechukua title hiyo, akachukua jina la Mungu akaitwa Baba Mtakatifu. Ni serikali moja peke yake, ni serikali moja peke yake inapatikana katika nchi ya Italia. Nchi hii inaitwa Vatican. Vatican City ni nchi ambayo imejulikana sana, maana imeanzisha kanisa kubwa. Ni kanisa la kiserikali la Kiroma. Ufunuo 17, kanisa la kiserikali la Kiroma. Mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Hebu angalia, kati ya falme zote zimetawala, simba akiwa ni ufalme wa kwanza wa Babeli, Danieli sura ya 7. Danieli ametuambia kuhusu simba, lakini simba hajaanzisha kanisa katika historia ya dunia, maana litawala kuanzia mwaka wa 605 BC mpaka mwaka wa 538. Wanahistoria wote wamechambua, hakuna mahali Babeli ilianzisha kanisa. Ufalme wa pili wa Dubu, Danieli 7, ni ufalme wa Uamedi na Wajemi, Dario. Mfalme huyo hakuanzisha kanisa, Danieli sura ya 6. Na ufalme wa tatu wa Kigiriki, ufalme wa Alexander Mkuu. Historia haijatuambia mahali popote ambapo Alexander Mkuu alianzisha kanisa. Hapana. Kanisa linaanzishwa wakati Roma inaanza kutawala mwaka wa 321 AD baada ya Kristo. Na tunaona kanisa la kiserikali la Kiroma likianzishwa katika nchi ya Vatican City pale Europa. Na serikali hii imekufuru. Kukufuru ni kufanya nini? Ni mwanadamu kujifanya Mungu na kuketi ndani ya kanisa hekalu. Ajenda ya shetani ikatimia, nami nitafanana na yeye aliye juu. Ajenda hiyo ikatimia, na Paulo akaandika habari hizi Wathesalonike wa pili sura yake ni ya pili mstari wake ni wa 3. Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 3. Paulo akaandika akasema, mtu awaye yote asiwadanganye, kwa maana haiji, hiyo ni siku ya Bwana au siku ya Yesu kuja mara ya pili, haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule moto wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi. Hiyo ni serikali inayompinga Kristo. Ukipenda ni serikali ya mpinga Kristo ambayo iko duniani. Paulo anasema yule mpingamizi ajiinue nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Mtazamaji, hebu angalia picha hiyo ambayo sasa inapita hapo kwenye runiga yako. Huyo ni Papa. Wanasema katika vitabu vyao kwa lugha ya Kiingereza wameandika, we hold upon this earth the place of God Almighty. Ameandika Pope Leo wa 13. Kitabu ni Encyclical Letter, June 20th, 1894. Yaani wanasema sisi kama kanisa la Kiroma tunawakilisha Mungu duniani, tunachukua nafasi ya Mungu duniani. Mwanadamu huyu anasema anaakilisha nafasi ya Mungu duniani. Na tena jambo la kushangaza mpendwa, hebu angalia, serikali hii ni ya ajabu sana.
Unapoangalia serikali hii ya Roma, wanasema kwa wazi, Ufunuo 17 inasema, nitarudi pale kidogo nikuhakikishie jambo. Ufunuo sura yake ni ya 17. Unaposikia mwanadamu anasema we hold upon this earth the place of God, ni makufuru makubwa, maana hakuna mwanadamu anayewakilisha Bwana duniani, ni Roho Mtakatifu. Hebu sikia Yohana anaposema Ufunuo 17 mstari wake ni wa 3. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu. Rangi ni mbili peke yake. Na picha hiyo ambayo sasa unaiona ni kweli, rangi ni mbili, zambarau na nyekundu, ambazo zinatumika sana na system hii ya Kiroma. Angalia picha hiyo, hao ni makuhani, rangi zao wanazivaa, makuhani wanavaa nyekundu na wanavaa zambarau, ndizo rangi ambazo zinatumika sana na system hiyo. Sasa angalia, kukufuru ni mwanadamu kujifanya Mungu. Paulo anasema ameketi ndani ya hekalu, yani anakaa ndani ya kanisa kule Roma, Vatican, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Na kukufuru tena maana yake ya pili ni gani? Hebu sikia sasa, tunasoma kitabu cha Luka sura yake ni ya 5 mstari wa 21, maana lazima tuweze kuelewa. Je, kukufuru ni kufanya nini? Maana ya pili ya neno hilo ndio tuweze kuelewa neno hilo linamaanisha nini tena. Luka sura yake ni ya 5 mstari wa 27, 21. Luka 5:21. Hebu tuweze kuangalia kukufuru maana nyingine ni gani? Tunaingia ndani ya maandiko kuchambua, kuelewa, maana haitupasi kutegemea akili zetu sisi wenyewe. Yesu amesema katika Mithali 3:5, tusitegemee akili zetu bali tutegemee neno la Bwana. Luka 5:21, maandiko yanasema hivi: basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru? Walikuwa na mshtaki Yesu eti amekufuru. Kwani Yesu alikuwa amesema nini? Hebu sikia. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Unapoangalia pale, Yesu alikuwa amemtamkia jamaa fulani aliyeponywa magonjwa yake. Akamwambia, umepona. Akamwambia tena, nimekusamehe dhambi zako. Jambo la kushangaza ni ya kwamba hata baada ya Kristo kusema umesamehewa dhambi zako, wakamwona Kristo anakufuru, maana nguvu hizo ni za Bwana Mungu peke yake. Hawakujua ya kwamba Yesu ana mamlaka hiyo ya kusamehe dhambi. Na hapa mpendwa, ningependa nikuonyeshe kitabu ambacho ni cha ajabu sana, kitabu ambacho ninakipenda sana, na ningependa mtazamaji uweze kukiona kwanza cover yake. Kitabu hichi kinaitwa A Question Answer Catechism based on the Catechism of the Catholic Church. Ni kitabu cha kanisa la Kiroma. Hata ndani nitakufungulia uangalie tena. A Question Answer Catechism ni kitabu kinachotumiwa na kanisa la Kiroma. Ni kitabu ambacho ni mwongozo wa ibada, ni mwongozo wa kanuni za kanisa au mafundisho ya Kiroma. Hebu sikia vile wanavyosema. Hebu sikia, tunasoma ukurasa wake ni wa 42. Ukurasa wa 42 wanauliza swali kwa lugha ya Kiingereza, wanauliza swali, wanauliza hivi: what is a priest? Priest ni nani? Ama kuhani ni nani? Alafu wanajibu, a priest is a man who shares in the mission of the bishop. Ati priest ama kuhani anafanya kazi kama ya askofu. And has been given power by Christ to preach the gospel. Ati amepewa mamlaka ya kuhubiri Injili. Jambo la pili, to forgive sins, kusamehe dhambi. Mwanadamu anadai kusamehe dhambi za wanadamu wenzake katika kanisa. Makosa makubwa sana. Bwana hajampatia mwanadamu mamlaka ya kusamehe dhambi. Bwana hajaandika jambo hilo. Kitu ambacho kimeandikwa ndani ya maandiko, ameruhusu kanisa kuwakomboa watu kutokana na maasi na kuwanyosha macho yao kwa Kristo, maana ndiye anayetusamehe na kutuondolea dhambi zetu. Sikia kwa makini, maana serikali hii, na unapoangalia hata hiyo picha nimekuwekea pale sasa, maana inazungumzia serikali hii. Hebu sikia vile wanavyosema. Huyo ni Papa Yohana Paulo wa Pili, marehemu aliyeaga, na wametoa hii kwenye Kitabu chao kinaitwa The Catholic National July ya 1895, mwaka 1895. Wanasema the Pope is not only the representative of Jesus Christ, but he is Jesus Christ hidden under a veil of flesh. Ya kwamba Papa anapoketi kitini pale Roma, si kwamba yeye tu, si kwamba ni mwakilishi tu wa Yesu, lakini yeye ni Yesu. Ni Yesu wako hapo kwa mwili wa mwanadamu. Hayo si ni makufuru ya ajabu? Hebu sikia, eti Yesu ameketi Roma. Maandiko yako wazi yanatuambia Kristo anatuombea patakatifu. Yeye ni kuhani mkuu mbinguni, lakini Roma inasema Yesu wako duniani na ameketi Roma, ameketi kwa kiti, naye anaabudiwa pale. Mambo ambayo ni ya ajabu. Sasa ndio niweze kuendelea. Danieli aliandika habari za serikali hii, na Danieli aliona serikali hii ikiinuka mfano wa pembe mdogo. Katika Danieli sura yake ni ya 7 mstari wake ni wa 8. Danieli sura yake ni ya 7 mstari wake ni wa 8. Danieli akaandika habari za serikali hii. Nikaziangalia sana pembe zake. Alipoangalia sana pembe za mnyama wa nne, serikali ya Roma, ufalme wa Kiroma, akaangalia pembe zake. Na tazama, nikaona pembe nyingine ikizuka kati yao. Picha hiyo unaiona sasa. Nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele zake pembe tatu katika zile za kwanza ziling'olewa kabisa. Na tazama, katika pembe hiyo mulikuwa na macho kama macho ya mwanadamu na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Na Danieli anaandika kuhusu serikali inaibuka pale Vatican, Roma, mfano wa pembe mdogo. Na ndiyo sababu ukisoma mstari wa 24 inasema, na habari za zile pembe 10, katika ufalme huo watatokea wafalme 10. Katika ufalme wa Kiroma, ufalme wa Kiroma unavunjika mwaka wa 476 AD na unatoa mataifa 10. Taifa la kwanza ambalo linatokea ni ufalme wa Ufaransa, France. England ni Uingereza, Germany ni Ujerumani iliyojulikana kama Alamini. France ilijulikana kama Franks. Ujerumani kuna pale Uswizi ama Switzerland, nyingine inajulikana kama Spain, Uhispania, Italy ilikuwa ni ya sita. Alafu ya saba ilijulikana kama Ureno ama Portugal. Ya nane ilijulikana kama Heruli, Vandals ilikuwa ni ya tisa, na ya 10 iliitwa Ostrogoth ama Ostrogothi. Mataifa 10. Katika ufalme huo watatokea mataifa 10, na mwingine atatokea baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Kwa nini serikali hii iliingililia Wakristo? Ni kwa sababu ni serikali iliyoingilia mambo ya Mungu. Ni kweli, ndiyo sababu Danieli anasema naye ataazimu kubadili majira na sheria. Hii serikali ni ya ajabu, maana ilipoinuka duniani, Biblia inasema itabadilisha sheria na majira. Kwa nini mwanamke huyu anaitwa kahaba? Wacha niingilie pale kidogo niwafundishe jambo ambalo ni la muhimu sana. Ufunuo sura ya 17 inazungumzia serikali hii inaitwa kahaba, inafananishwa na mwanamke kahaba. Mwanamke kahaba ni mwanamke aina gani? Katika jamii za kawaida kuna mwanamke mwaminifu kwa mume wake na kuna mwanamke ambaye ni kahaba. Ndiyo sababu lazima tuweze kuelewa. Ezekieli sura yake ni ya 16. Tunaenda polepole ndio kila mmoja aweze kuelewa. Ezekieli 16 tunasoma aya yake ni ya 32. Mwanamke kahaba ni mwanamke aina gani? Hebu sikia. 32 nasema, mke wa mtu azinie akaribishaye wageni badala ya mumewe. Oh, kumbe ni mke aliye na mume wake lakini amemwacha. Ingawaje yule mwanaume anadhania ako na mwanamke, lakini huyo mwanamke amemwacha na amewaendea wanaume wengine. Hiyo ndiyo tabia ya mwanamke kahaba, kumsahau mume wake na kumkataa na kuwaendea wanaume wengine. Serikali ya Vatican ni kanisa la kiserikali ambalo limefananishwa na mwanamke kahaba. Ni kwa sababu limemwacha Bwana. Unaweza shangaa, na si Wakristo ni wengi wanaoshiriki kanisa hilo, ndiyo, lakini system hiyo imeasi, maana imemwacha Bwana katika mafundisho yote. Kwa njia gani? Hebu sikia, tunachunguza pale Danieli sura yake ni ya 8 Mstari wake ni wa 23. Danieli 8:23. Hebu sikia. Serikali hii imemwacha Bwana kwa njia gani? 8:23 nasema, na wakati wa mwisho wa ufalme wao wakosao watakapotimia, mfalme mwenye uso mkali afahamuye mafumbo atasimama, na nguvu zake zitakuwa nyingi mno, lakini si kwa uweza wake mwenyewe, naye ataharibu kiasi cha kustaajabisha watu na kufanikiwa na kutenda apendavyo. Naye atawaangamiza hao walio hodari na watu watakatifu. Serikali ya Vatican ilipoinuka duniani, mpendwa, nataka uweze kuelewa ya kwamba imeharibu kiasi cha kustaajabisha dunia mzima, kuondoa misingi ya kweli ya imani. Lazima turejee katika misingi, maana Bwana anasema anawainua watu wanaorejesha dunia sasa kwenye misingi ya kweli ya Biblia. Roma imeondoa misingi yote ya Biblia na ikafundisha visivyo. Mfano, wameharibu msingi gani? Danieli anasema naye ataazimo kubadili majira na sheria. Majira na sheria. Kumbuka mbinguni Lucifer alichukia sheria za Bwana, na hapa duniani ameona ni wapi ambapo anaweza kuongoza dunia mzima chini ya uongozi wake, ni kwa kuvamia sheria zizo hizo, sheria za Bwana. Kwa kuzivamia, Wakristo hawatakubaliana naye. Lakini leo dunia mzima Wakristo wamekubaliana na Roma, maana Roma imebadilisha sheria za Bwana, na nitakuonyesha kwa muda usiokuwa mrefu ni sheria zipi Roma imebadilisha, na sio sheria tu, hata mafundisho. Na nikawaonyesha kitabu hiki, maana ni kitabu kinachojulikana kama Katekista ama Catechism kwa lugha ya Kiingereza. Ni kitabu cha kanisa. Wanasema ukurasa wa 42, why are we supposed to obey all the teachings of the Pope? Yaani wanamtukuza Papa. Wanauliza hapo ni kwa nini inatufaa dunia mzima Wakristo wote watii mafundisho ya Pope, sio Biblia. Alafu wanasema we are supposed to obey all the teachings of the Pope because he takes the place of as the head of the church on earth. Wanasema Pope ndiyo Petro wa kwanza, au Petro, samahani, ndiye aliyekuwa Pope wa kwanza. Kwa hivyo wanasema Pope ndiye anayechukua mahali pa Yesu duniani, maana Petro alikufa. Sasa kuna madai yanakuja ya kwamba Petro alikuwa popu wa kwanza, hivyo Papa anayeketi Roma anaketi tu mahali Petro angekaa. Na tena wanasema Petro alikuwa pope wa kwanza, hata yeye ndiye alikuwa bishop wa kwanza, kiongozi. Hebu tuchunguze haya madai. Je, ni ukweli? Kwanza tutamuuliza nani? Tutamuuliza Petro. Je, Petro, wewe unajua ya kwamba wewe ulikuwa pope wa kwanza? Danieli anaposema serikali hii itazungumza kinyume, ni kweli. Jambo la kwanza tuelewe, Mathayo sura ya 8 mstari wa 14. Mathayo 8:14 inasema, hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, akamwona mkwe wa Petro, mamae mkewe. Yaani Petro alikuwa na mke. Jambo la kushangaza ya kwamba Petro alioa, lakini popu haoi, maana amenena kinyume cha Bwana. Ni Mungu hana mke. Kwa hivyo ndiye akae kama Mungu duniani, ni sharti asiwe na mwanamke. Ndiyo sababu Biblia inasema katika Timotheo wa kwanza, safiri pamoja nami, tunaenda polepole tuone jinsi serikali hii imenena kinyume cha Bwana katika mafundisho yasiyo na misingi katika neno la Bwana. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura yake ni ya kwanza, mstari wa sura yake ni ya 3, samahani, aya ya kwanza, Timotheo wa kwanza 3:1. Ni neno la kuaminiwa. Mtu akitaka kazi ya askofu, askofu atamani kazi njema. Hiyo ni kazi nzuri. Hata mimi nikitamani kazi ya askofu ni njema. Mungu anasema niifanye. Lakini sikia, basi kuna masharti. Imempasa askofu awe moto asiyelaumika. Hey, jambo la kwanza. La pili, mume wa mke mmoja. Nitarudia, askofu awe mume wa mke mmoja. Leo duniani askofu wanaoongoza dunia hii hawana wake, akiongozwa na popu anayeketi Roma. Hebu sikia, Sasa ni Biblia tutafuata ama ni mafundisho ya kanisa ya wanadamu? Yesu hakusema viongozi wa kanisa wawe bila wanawake. Hapana. Ni kwa sababu anataka kufanana na Mungu. Ni kwa sababu ni system inayompinga Kristo. Angalia. Kwa nini lazima awe na mwanamke? Hapo hapo Timotheo wa kwanza 3 mstari wake ni wa 5. Maandiko yanasema maneno yafuatayo. Yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe atatunzaje kanisa la Mungu? Swali limeulizwa. Kama hauna nyumba na familia, utatunzaje kanisa la Mungu? Kwa hivyo wapendwa, tunapata kuona ya kwamba serikali hii ya Roma imenena kinyume cha Bwana na imeweka wanadamu wanaoongoza kanisa bila kuwa na mwanamke. Jambo la kushangaza sana. Na ndiyo sababu maandiko yamekuwa wazi. Yesu hakusema watu wasioe. Timotheo amesema katika Timotheo wa kwanza sura yake ni ya 4 mstari wake ni wa kwanza. Anasema basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Imani ya kweli ilitupiliwa mbali. Ni kweli, wakizisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kama gani? Kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamira zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe. Hebu sikia. Yesu anasema watatokea, na ni kweli sasa wametokea watu, na tena wameingia ndani ya kanisa wakifundisha watu wasioe. Ni jambo la kushangaza sana mpendwa. Hakuna askofu anayefaa kuongoza kanisa kama hana mke. Yesu anasema hayo si mafundisho ya Bwana, bali ni mafundisho ya wanadamu. Roma imepiga hatua kubwa na kumwondoa Kristo kama muombezi.